Nitumie nafasi hii Afande IGP kukujulisha kwamba kikosi cha askari wetu wa wilaya ya Karagwe kinafanya kazi nzuri sana.
Hizi pointi za Mheshimiwa DC, ngoja kidogo. Hizi. Hii itatusaidia iwe changamoto kwa madc wengine. Madc wengine tukienda ni polisi wabaya, polisi wabaya, polisi wabaya. Angalau na mimi nipate mahali pa kukihemea.
Kwa hiyo wilaya ya Karagwe kwa askari ninaofanya nao kazi wanafanya kazi vizuri sana. Katika wilaya nyingi za mipakani kumekuwa na changamoto kubwa sana ya magendo na hasa swala zima la kahawa, lakini kwa wilaya ya Karagwe kwa vijana hawa askari wetu wamechapa kazi vizuri na tuko salama. Leo ninapoongea Afande IGP ni kwamba kwenye swala la magendo ya kahawa ndani ya wilaya ya Karagwe tumefanya vizuri, kama sio 99% basi 98% tuko free. Lakini kazi nzuri yote hii imefanywa na hawa vijana. Lakini kubwa zaidi nimeona ni afadhali leo kwa kuwa askari wetu wamefanya kazi nzuri, lakini yupo aliyefanya kazi vizuri zaidi. Itakuwa sio busara kutokumpa motivation. Kwa hiyo nikaona nitumie nafasi hii leo ili huyo askari ambaye amefanya kazi nzuri ya kuongoza operesheni ya kahawa kuzuia magendo, lakini juzi ameokoa watoto wawili waliokuwa wametekwa wakapelekwa kwenye mlima Ziwa Ngoma kule mpakani mwa Rwanda na Tanzania. Ametumia ubunifu, akachukua tofali, akaweka tofali kwenye karatasi. Wale watu walikuwa wanadai fedha shilingi milioni 2. Kwa hiyo wakawa wanajua kwamba yule askari anapokwenda lile bulungutu la tofali aliloliweka ni fedha. Kwa hiyo akachukua pikipiki akaenda mpaka pale, akafika pale akapaki. Wale watu wako mlimani wanasubiri hizo fedha, wanaona wale watoto waliokaa polini kwa siku 3. Askari huyu alijitoa muhanga akishirikiana na askari mwenzake wakaokoa hili. Na kwa kuwa amefanya haya yote matatu, lakini ni mwadilifu, mwaminifu. Unajua kahawa, Afande IGP, huku ni black gold. Ukikamata kahawa kama una roho nyepesi, ni fedha kwanza inatangulia. Kama una roho nyepesi huwezi kuvumilia, lakini askari huyu amevumilia na ameshiriki mwanzo mwisho operesheni zote za kahawa. Hakuna operesheni ambayo mimi sikuwahi kuamka kama mkuu wa wilaya. Nimeshiriki kwa 100%, lakini yeye tumeshirikiana naye kwa 100%. Afande huyo si mwingine, anaitwa Mwakasungula, na naomba umkabidhi zawadi.